You are watching Katonzo Live TV. With God we can move.
Okura moyo asengenjo bagoteba nigo gokonya banto asengenjo bibwate kerinche manyete omoyo gwokorwa norosekire na Nyasaye ore igoro. Nyasaye nero chagete akorwa omwana oyomo moima erieta ryaye Yesu agacha gotokwera. Genderera gokora maya, genderera gokora maya, tochogese amatunda yogokora maya. Koramaya, koramaya sokonyara. Koramaya, koramaya sokonyara. Aleso talikonyara, otigere Nyasaye. Aleso talikonyara, otigere Nyasaye. Koramaya, koramaya sokonyara. Koramaya, koramaya sokonyara. Aleso talikonyara, otigere Nyasaye. Aleso talikonyara, otigere Nyasaye. Koramaya, koramaya.
Haya basi, na mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Omogusii pamoja na Katonzo Live Television. Siku ya leo nimeweza kufika, niko kwenye hospitali ya Christ Marian Hospital, mahali ambapo nimemtembelea mgonjwa mmoja ambaye ni mgonjwa sana, ambaye wako hapa na dada yake. Nataka nimpatie nafasi hii akapate kutujulisha majina yake, anaitwa nani, na kisha baadaye watueleze mawili matatu. Karibu sana dada yangu, wewe kwa majina yako waitwa nani?
Kwa majina naitwa Jane Adhiambo Beri.
Yes.
Nyumbani kwetu ni Mfangano Highland, lakini kwa saizi tunaishi hapa Kisii.
Yes.
Kuhusu juu ya ugonjwa ya ndugu yangu mwenye nilikuwa nikiambiwa most of the time akigonjeka huwa nilikuwa nikimwambia, nikiambiwa na madaktari nimlete General Hospital.
Yes. Yes.
Ndio saa ilifanya ni kama penye nilikuwa naishi nikuje karibu na hospitali, of which saizi nimekuwa nikizunguka kwa mahospitali.
Yes.
Hapo mwanzo nilianzia Migori. Ndugu yangu alikuwa akianza kuugua 2018.
2018.
2018, yes, but it wasn't that serious.
Yeah.
So nilichukua tu slightly. Nilikuwa nikimnunulia tu painkillers, tunaenda kwa pharmacy, tunamnunulia painkillers.
Yes.
I didn't know that in some time in life it will worsen up. Sasa by the year 2021 December ilifika time yenye akienda kwa choo ni damu tu ndio ilikuwa inatoka. Akijipanguza tishu ni damu, akiangalia longi ni damu. Sasa ikanibidi nimpeleke General nini hospital ya Migori District. Of which venye tuliingia hapo hakuna, the first thing yenye niliambiwa venye tulifika hapo, damu ilikuwa chini. Akaongezwa damu bag moja. Kisha baadaye wakaniambia wanataka picha ya colonoscopy. It was worth 20,000 and by that time I could not even afford to pay the hospital bill. Sa baadaye he was discharged.
At that moment the bill ilikuwa ni 3000.
Yes.
Nilitafuta kwa marafiki nikapata.
Mhm.
Being that at home I'm the mother of Michael who is sick and at the same time I'm the father.
Mhm. Mm.
My mother passed away some days back. I was brought up in a polygamous home and my mom separated with my dad.
Oh.
So by the time she died, she was buried back at home and mamangu mkambo mwenye ako hapo nyumbani, mama wa kambo, alitufukuza nyumbani.
Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Sasa kwa sahi I'm the mother and I'm the father.
Mhm.
And on my side, I'm a single mother of one daughter who is now 5 years old.
Mm. Yes.
So from that moment niliamua kuchukua Michael kama mtoto wangu, sio ndugu yangu tena.
Yes. Mhm.
Saa baada ya kutoka hapo hospitali hiyo December, nilirudi kwenye naishi Rongo.
Yes. Mhm.
Baadaye tukakaakaa and then after some like 2 weeks after the discharge from Migori Hospital, alipata accident.
Mhm.
That was around tena 27th of December same year.
Mhm. Yes. Mhm.
Akarudishwa tena Migori at around 11 p.m.
Mhm. Mhm.
Tena wakasema damu imeenda chini.
Yes. Mhm.
Hakuna kitu yenye ningefanya.
Yes.
Wakamweka tena kwa ward.
Mhm.
Hapo tena baada ya kuwekwa kwa ward, kitu walishughulikia ya kwanza walisema damu iko chini.
Mhm.
Wakamuongeza tena bags mbili. And the challenge yenye na experience kwa hii ugonjwa ya damu, mimi ni mtu mmoja tu venye niko hivi.
Mhm. Yes. Yes.
I don't have stable relatives that can support me.
Mhm.
I have to look for friends and maybe to good wishers maybe mwenye wanaweza nisaidia kudonate juu hospitali huwa tunaambiwa damu hailipwi, damu inaenda na damu.
Mhm. Mhm.
So I have to, mimi mwenyewe nimedonate like 3 times mpaka saa hii huwa nikitembea nasikia kama niko weak sana.
Oh. Mhm. Oh, so umekuwa ukidonate damu yako like three times, no?
Yeah, nimedonate 3 times from the time alianza kuugua.
Mhm.
Ukiangalia mkono wangu utaona penye imedungwa dungwa nikidonate.
Yes. Mhm. Yes.
Saa venye tulitoka Migori for the second time, nilipeleka, tulirudi Nirongo na ndugu yangu.
Yes. Mhm.
And then baadaye after some short period akaanza kugonjeka tena.
Yes. Mhm.
Ikabidi tena nikaekae nimrudishe tena Migori. Kwenda Migori for the third time now, walimuongeza damu tena. Shida ilikuwa tu ni damu, wakamuongeza bags 5.
Mhm. So shida ilikuwa tu ni damu tu inaisha tu kutoka.
Damu inaisha kwa mwili and then akienda for long call kuna vitu zimemeamea hapo, akijipanguza anasikia uchungu, mara akimaliza kuenda choo akiangalia hapo kwa floor kuna stains of blood.
Mhm. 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 Mhm.
So alikuwa akiniambia hivyo, but being that yeye ni kijana na mimi msichana, hakuwa anataka kunionyesha nione.
Mhm. Yes.
Sasa baadaye ikabidi nimuulize tu polepole, nikamuongelesha venye naweza ongelesha mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza, bro, usiogope, mimi ndio mama yako, tena mimi ndio baba yako. Ningependa kuona hizo vitu.
Yes.
Akanionyesha kweli venye niliangalia, nikapata kuna vitu hapo.
Mhm.
Sasa nilikuwa nikimpeleka tu maybe kwa pharmacy, anadungwa dawa ya antibiotic, nanunuliwa ni painkillers kama diclofenac, of which after 2 days imeisha kwa mwili, tena anaanza kugonjeka.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Alikaa hivyo from that December 2021 hivyo, by February nilirudi hospitali.
Mhm. Yes.
Damu imeisha tena.
Mhm.
Tukarudi hapo.
Mhm.
Tukakaa hospitali mpaka around 15th March.
Yes.
Akapewa discharge. Bill ilikuwa mingi sana.
Mhm.
I still had to look for other friends to help me. Nimeomba pesa kwa marafiki mpaka saa hii wengine wameniblock, wengine hawataki kuona hata call yangu.
Mhm.
I've got some few friends juu wanaona ni kama oh, this nowadays nimekuwa con lady.
Oh. Mm.
Wanashindwa sasa hii ni ugonjwa gani yenye after 2 months mtu ako hospitali. After 2 months unaomba pesa.
Mtu ako hospitali. Aha.
Sasa wanaona ni kama mi maybe ni con lady na wadanganya, but in real sense kwa wenye wanaweza muona kwa kamera si uongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimepitia shida mingi sana mpaka hata saa hizi venye niko hapa, mtoto wangu nimeweka tu mali kwa cousin wangu juu siwezi manage, siwezi kaa na yeye na siwezi angalia ndugu yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nyumba mi nimerent, mi ndo nilipe, mi nitafute chakula na kidogo niko hospitali, kidogo niko kwa nyumba.
Mhm. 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 Mhm.
Saa singeweza kumanage.
Mhm.
Yeah. Sasa ikabidi tu ni sasa nipatiane mtoto kwa cousin wangu, nikae na nikiangalia ndugu yangu hivi tu.
Mhm. Mhm.
Haya, sasa baada ya kutoka Migori, the main thing when waliniambia nimpeleke colonoscopy, which is 20,000.
Mhm. Yes.
Singeweza kuafford hiyo pesa juu hata bill wana nashindwa kulipa mpaka niombe marafiki.
Mhm. Mm. Mm.
Haya, sasa ikabidi nitoke huko Migori venye walikuwa wakiniambia mpeleke General Hospital Kisii, General Hospital Kisii. Ilifika time nikakuja nikatafuta nyumba sasa Kisii, sababu nipeleke tu ndugu yangu nini General ya Kisii. Sasa marafiki, nilichukua ndugu yangu na mtoto wangu nikakuja Kisii. Kisii kwa nyumba hata sina chochote juu kuna tu marafiki yangu nilichukua vitu zangu kwa nikaweka kwake juu singe afford kubeba juu na sikuwa nimejua ni wapi ninaenda na nitaishi namna gani. Mpaka sasa tukiongea hata vitu zangu sijaleta Kisii. Niko tu kitu najua yenye niko nao ni ndugu yangu who is sick na mtoto wangu. Those are the only things that I have in my life. Sasa venye nilitoka Rongo nikakuja Kisii. Venye nilikuja Kisii nikaishi Kisii. At around sasa tuko 2022 after February in 2022 aliletwa nini, alipewa discharge Migori. Akakuja tukakaa Rongo for some time. By around July nini May bro aligonjeka sana. Sasa hakuna kitu ningefanya, ikabidi tu nivumilie, nivumilie. Watu wakaniambia brother yangu ni mgonjwa, inafaa umpeleke hospitali. Nikakaa juu sikuwa na pesa na bado tena nilikuwa mgeni hapa Kisii, hakuna mwenye ananijua, language tena ni tofauti. Sasa kuongea ilikuwa ni shida. At around July nikatoa ndugu yangu nyumbani kwa nyumba, nikampeleka sasa General. Venye niliingia General, hata nurses walianza kunigombanisha, wakasema, waliniuliza kama I'm using my senses fully. Naweza kaje na mgonjwa kama huyu kwa nyumba? Nilikuwa nataka kufe kwa nyumba. Nilinyamaza, nilitulia tu juu hakuna kitu ningewaambia juu kulingana na shida zangu. Kila mara nikifikiria kumpeleka hospitali nafikiriaga tu nitakwama huko. Venye nilienda General around July. Nilimuadmit around 13th, at 13th of July, that was last year 2022. Ilibidi baada ya kupewa discharge alikaa tena 3 weeks after discharge. Juu pesa ilitoka ikiwa mingi, just 11,000, singeweza kuafford hiyo kulipa. Ikabidi akaekae huko mpaka 4th of August. Sasa nilitafuta usaidizi, nikapigia marafiki, hakuna mwenye angenisaidia. Nikaenda kwa ofisi ya social General Hospital, nikawaongelesha. Nikawaambia mimi sasa penye nimefika sitaweza kusaidia ndugu yangu. Mi naona tu anaendelea kukaa, wengine wanaenda, yeye ako tu hapa. Siwezi nimtoa, sina hiyo pesa. Wakaniuliza jina lake, nikawaeleza kwa ward gani, nikawaeleza. Wakaenda huko wakamtembelea. Baada ya kumtembelea waliniambia nikuwe patient, wata process waone ni vile wataweza msaidia atoke huko. Lakini shida yenye niko nayo, hata kama alipewa discharge July at around 20th na akatoka August at around 4th, already damu ilikuwa imeisha tena. Juu alikaa hospitali sana, the 2 weeks damu inaisha. Hata hapo walimuongeza bags 4, damu ilikuwa imeisha tena.
Korwa omwana oyomo moima erieta lyaye Yesu agacha gotokwera.
Sasa wakampea, okay, hao watu wa social walimuwaive akatoka. Tukaenda kwa nyumba. Tukakaa kwa nyumba from hiyo August, September, October, November, latest November, ugonjwa ikazidi.
Genderera gokora amaya, genderera gokora amaya, tochogete amatunda yogokora amaya.
Nikamrudisha. Sasa hiyo time niliamua ni kutengeneza NHIF card, juu sikuwa na card. Nikatengeneza card. Hiyo card but haikunisaidia still. Juu madaktari walikuwa wanasema sasa venye ilikuja Christamarian walikuwa wanasema ako na growths. Hizo nini, they are called hemorrhoids. Zinafaa kung'olewa. Wakaniambia hii card bado ni mpya, it's just 3 months old. If you, kama unataka fanyiwe surgery hizo vitu zing'olewe, pay ahead. That was last year December. Wakaniambia nilipe tena the top up 2020 to 2023 December. Sasa nikashindwa hiyo pesa nitatoa wapi, 6,000. Sikuwa na hiyo pesa. Sasa ikabidi tena sasa venye alipewa discharge still nikakwama hapa Christamarian pia with my card. Juu lazima nitafute mtu wa kudonate, lazima nitafute pesa ya screening. Per bag is 1500 and every bag lazima you pay that 1500 na you look for the friends to help you donate. Juu damu, wanasema damu huenda na damu. Mgonjwa akikuja hospitali, hata kama ni mgonjwa wangu, pesa haiwezi msaidia, ni damu inamsaidia. Sasa kama ni damu, mgonjwa akipewa damu, unalipa na damu. Natafuta marafiki, Kudonate mpaka siku hizi hakuna wenye wananisaidia kudonate. Sasa from that December, bro, tukakaa na yeye, nikatafuta pesa, nikafulia watu, nikatafuta pesa na mlima, yani hata nikose chakula lakini ni save pesa nimlipie card. Nikose mavazi nimlipie card. Mtoto wangu sahii ako 5 years, hajai kanyaga shule. Reason being,
Kusaidia na
Kora maya sokonyara, Alisotali konyara, otigere Nyasaye.
Yes. Pole mama.
Alisotali konyara, otigere Nyasaye.
That is my opinion. Na mtazamaji wetu wa Mwamogusii TV pamoja na Katonzo Live Television, by the way, is this a sad story? Ni story ambayo ni ngumu sana. So brother ambaye ni mgonjwa yuko hapa, brother,
Alisotali konyara,
28.
Sokonyara,
Sasa
kora maya, kora maya sokonyara, alisotali konyara, otigere Nyasaye.
atatuma kusaidia, atakupigania na Mwenyezi Mungu atatuma wasamaria wema. So 5 years amekuja mtoto aende shuleni.
mtoto wangu sasa amefikisha 5 years, hajai kanyaga shule.
Yes.
Kila siku anaamka asubuhi, anasimama kwa mlango, anauliza, "Mami, nitaenda shule lini?"
Yes.
Namwambia, "Mami, usijali, utaenda."
Yes.
"Mami, mbona mimi siendi shule na wengine wanaenda shule?" Namwambia utaenda, lakini sasa nikiangalia kama nilipe kada, mimi ni mtu mmoja, nitafute chakula, niko na mgonjwa kwa nyumba, nilipe rent, itabidi ninatoka kwa nyumba, nafulia watu.
Yes. Yes.
Mtoto siwezi mpeleka shule juu uniform, na hapa Kisii unajua most of the schools ni private. Mpaka nilipe school fee. Sasa kama nyumba nashindwa kulipa, saa zingine nadaiwa for a longer time.
Yes.
Hajaienda shule akifikia 5 years saa hii. Sasa hiyo kitu inaniuma sana. Sasa kwa saa hii, sasa by ilikuwa ni tarehe 6 March, from December venye tulitoka around 23rd, tumekaa kwa nyumba, bro bado naye anaendelea kuugua, hajaipata nafuu.
Yes. Yes. Yes.
Sasa by the time nilitoka hapa, waliniambia wanataka nilipe mpaka December.
December.
Nikatafuta pesa, nikatopa hapa hadi December this year. Venye nilipa hiyo time venye nilifika hapa tena kwenda kwa NHIF office, wakaniambia still you have to top up mpaka March. Surgery unaweza fanya in a span of one year, so March to March.
Yes.
Ikabidi tena nitafute pesa. Nilienda kwa nyumba, nikauza gasi yangu ili nipate tu hiyo pesa.
Yes.
Hiyo pesa, hiyo gas nilipa juu pia walikuwa wanataka, sikuwa nimempiga hiyo picha ya colonoscopy. Na walikuwa wanataka tena ultrasound, pelvic abdominal ultrasound scan, ndio waangalie kama kuna shida tena mahali, wakaangalia kidney, sijui nini nini. Baadaye baadaye waliniambia kuna shida yenye imeonekana hapo. Wanataka tu ile picha ya colonoscopy ndio inaonyesha kila kitu. Sasa hiyo pesa sioni penye nitapata. Waliniambia ni 21,500.
So sahii kwenye mmefikia sahii, so wamesema ni hiyo 21,000 ambao wanataka aende kufanyiwa kupigwa hiyo picha.
Yeah, walisema ni 21,500.
Yes.
And from the time tuliingia hapo on 6th, wamemwekea bags tano ya damu na every bag ni 1500 ya screening. Lazima mimi ndo nitafute hiyo pesa. Nimetafuta marafiki wanisaidie kudonate, ni wawili tu ndo nimepata. Walinikataza mimi siwezi donate juu nilidonate December. Sasa siwezi donate sasa, bado 3 months hazijapita. And then venye tuliingia, surgeon wa hapa hakuwa karibu, wakaita surgeon kutoka nje, Galaxy Hospital, wakuje wamwangalie. Hiyo tu wakumwangalia nini, maybe just a visit is 2000. Sasa waliniambia ni sign hiyo form, nikasema hiyo nikisign sita manage kulipa hiyo pesa. Sikujua hata kama hiyo siku tu hata kumwangalia mara moja bado nitalipa. Wakaniambia hiyo hapo kwa file wameandika Dr. Oigare one times, it means hiyo 2000 lazima nilipe.
Yes.
Sasa 21,500 inatakikana. 7,500 ya screening for 5 bags inatakikana. 2,000 ya Dr. Oigari mwenye anatoka Galaxy kumwangalia just a day inatakikana. Sasa mimi nikijiangalia sioni penye maisha inanielekeza. Bro pia venye alitolewa hizo hemorrhoids, saa hii hakuna, mi ndio namwaga pupu kwa choo, nampanguza, natakana ninunue pampers, pampers siwezi afford, na choo ikienda kwa hizo bed sheets za hospitali wananiambia lazima niosheoshe kwanza ndio at least wakipeleka kwa mashini wapatie kazi rahisi. Sasa from Tuesday last week nimekuwa nikimpanguza kama mtoto mdogo. Sasa hii akitaka kwenda haja kubwa, venye hizo vitu zilitolewa, muscles bado hazija relax, zinatoka tu. Zinatoka tu all the time, zina flow too excessively. Sasa mi sijui kitu naweza fanya kwa saa hii, bado niko hapo hospitali almost sasa now 1 month. Sioni dalili ya kupata hizo pesa.
Yes.
Baada ya hapa wanataka nimpeleke hiyo picha, hiyo pesa sina.
Yes.
Nikienda kwa nyumba, nashindwa hata kuenda kwa nyumba kuchange nguo. Juu nikifika tu pale hivi, ni landlady tu akiniona hivi, ananiuliza pesa.
Yes.
Nimekaa na pesa yake saa hii almost 3 months. Sijalipa. Akiniona ni pesa tu ananiuliza. Sasa mimi nashindwa, nashinda tu niko hapa. Nikaekae tu hapa at least nilale venye saa hiyo kuna kitanda imebaki nalala tu hapa. Juu nisiende kwa nyumba, nikienda huko ni pesa ataniomba. Sasa sitaki niende huko.
Okay, thank you so much. I know Mungu atakupigania na Mungu atatuma Wasamaria wema. So, kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye anatuangalia kwa sasa, ungependa kumwambia nini? Kule mpenzi mtazamaji, wale wishes wale ambao wanatangulia tu kutoka nchi za nje, kutoka Kenya yetu, Kisii, kila mahali. So, ungependa kuambia nini wale watu ambao wanakutazama kwa sasa?
Kwa marafiki wenye wananiangalia na watazamaji, naomba mnisaidie. I'm just 28 but nimepitia mengi sana that I should not be going through.
Yes.
I'm a single mother. Mi ndo nalinda mtoto wangu, brother yangu ni mgonjwa, after every 2 months niko hospitali. Na shida ni damu. Sasa ndio maana okay, Dr. Oigari venye alikuja huku alisema kulingana na venye bro anajieleza, anasema tumbo inamuuma, labda kuna intestinal bleeding. Ndio maana alikuwa anataka aende hiyo picha waangalie kama kuna shida ndani. Juu kama ni hizo hemorrhoids ziko nje, kitu yenye iko nje haiwezi fanya mtu kuumwa tumbo, ni ndani. Sasa I'm just requesting on my behalf, mi nilifanya hadi form 4 2012.
Yes. Yes.
Hakuna kitu yenye sijai enda hata course yoyote, mi niko tu. I'm just battling, yani maisha tu, hospitali nje, hospitali nje, hospitali nje. Mtoto wangu kama mwenye saidia, hata nimnunulie hata uniform, aende shule, nitafurahi sana.
Yes.
Na shida akili ya kila siku ananiuliza, mami, nitaanza kusoma lini? Hiyo kitu huwa inaniuma sana. Sasa huwa nafikiria nitapeleka ndugu yangu hospitali ama nisomeshe mtoto ama ninunue chakula, ninunue mavazi ama nitafanya nini? The first thing yenye huwa inakuja kwa mind yangu, being that we are just two, I'm the first born, huyu ndiye ananifuata. Siwezi mwacha. Mamangu alikufa kitambo sana. Sasa sitaki kubaki peke yangu, akiniacha sijui vile maisha yangu itakuwa. Ndio maana nimeweka mind yangu yote kwake. Afadhali hata nikae hapa nilale hapa, nijue nikose kuchange nguo, nisipeleke mtoto shule, nimshughulikie. For the well wishers, naomba mnisaidie, at least mimi pia nisikie raha.
Yes. Yes.
Sijai enjoy maisha from tuseme 2021 naishi hospitali. Kwa nyumba mi ni mgeni, lakini mi naidika naishi hospitali. Naomba tu mwenye anaweza saidia mwenye ako ana yaani tu nasemekana uchungu wa mwana jua ni mzazi. Mimi ndio mzazi wa Mike. Naomba tu wenye wanasaidia wanisaidie.
Yes. So umesema also for now we need 21,000 za
Nitashukuru sana. Colonoscopy
alafu na 7,000 za
7500 ya screening juu every bag ni 500 na ni 1500 na already wamemwekea tano.
na Na 2000 zile ambazo ulisema.
2000 ya the nini Dr. Oigari mwenye alimuona wakati surgeon wa hapa hakuwa karibu, alikuja akamvisit.
So I think yote ukipiga hesabu inaweza fika around 50,000.
Around 50,000. Kwa nyumba siendi, sitaki kwenda.
Mtoto naye ako nje, rent nayo hujalipa.
Mtoto nimepeleka tu kwa rafiki yangu mwingine, at least aniangalilie juu na hii weather ya Kisii, baridi na ndao tuwezi mwacha na jirani.
Yes.
Lazima umweke tu mahali juu mimi nalala hapa. Kama saa hii kesi yake haja kubwa ikitoka lazima nimwangalie nimpanguze.
Okay.
Akienda short call hivyo. Akitapika ni mimi. Hakuna hiyo kazi, hakuna mwenye atakufanyia. Ni mimi tu ndo naweza fanya.
Yes.
Sasa inabidi nikae hapa. Sasa sina money. Kwa hospitali pesa inatakikana picha. Kwa nyumba rent sijalipa huko. Mtoto wangu huko, mami, nitaenda shule lini? Sasa I'm just here. I don't know what to do.
Alright, asante sana basi mpenzi mtazamaji wetu runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mwamugusi pamoja na Katonzo Live Television. So umesikia historia ya ndugu yetu vile dada yetu amekwisha eleza. So it's upon you the well wishers. So I think you can contact him kwa namba ambayo nitaweka hapo chini ya screen. Unaweza kwa ile kidogo tu ambayo utakuwa nayo, kwa ile support tu utakuwa nayo, ukisema mimi nataka kusupport mtoto wake aende shule, nataka kusupport section moja kama niyo ya kupiga picha, unasikia nayo kuna bills mingi ambazo wako nazo hapa, they need food, so they need by the way more things. So kwenye namba ambayo itakuwa hapo chini ya screen, you can contact us. No, nitakuwa ninafuatilia hii kesi, nitakuwa nawafuatilia na waangalia tu kila siku hapo hospitali ili tuweze kuona Mungu atawasaidia namna gani, na natumai ya kwamba mpenzi mtazamaji ambao utakuwa unaangalia video hii, please for your kindness, you are 50 pop, your 100 pop, your 200 pop, your 500 pop, your 1000, your 20,000, your anything by the way you have, you can donate to this family, to this young girl, to this young boy by the way, kwa sababu tuwasaidie, msaidie mwenzio angali hai na wewe mwenyewe utabarikiwa ungali hai. Mpenzi mtazamaji, kabla sijamaliza kweli nakwambia namba ya simu iko hapo chini ya simu yako ya TV yako hapo, you can contact us, you can talk me one on one, tuweze kuona tunasaidia hii familia namna gani. Wacha Mungu akubariki na Mungu abariki kazi ya mikono yako, Mungu abariki kazi ya familia yako, Mungu abariki familia yako zote, kwa wale watu ambao wote wako nje by the way. So naongea even me I'm confused because the sad story ambayo nimesikia huko by the way, mwenyewe watu ukisikiza unaweza kuwa confused. So what am I trying to say? Wacha Mungu akubariki, Mungu abariki kazi ya mikono yako na kile kidogo tu ambacho utakuwa nacho, just support where you can. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Lakini kabla sijamaliza kweli, sijui kama ndugu yetu anaye neno ambalo anaweza kuongea kabla niombe ndipo tumalize. My brother, neno ambalo unaweza ambia yule mpenzi mtazamaji wetu ambaye anatuangalia, unaweza mwambia nini?
Okay, kwa majina naitwa Michael Ogola Biri.
Yes.
Natoka Mfangano Island.
Yes.
Nilianza kugonjeka lakini hatujapata usaidizi yoyote kuanzia 2018.
Yes.
Je, ndio mamangu na yeye ndiye anakaa babangu. Huko nyumbani hakuna watu.
Yes.
Sasa tunaishi tu na yeye. Yeye ndiye ananishughulikia kila kitu, yeye ndiye ananifanyia manguo, kila kitu.
Yes.
Sasa mimi naomba tu wenye wananiona tafadhali, naomba tu hata kama ukuwe na 50 unaweza nisaidia nayo, ukuwe hata na kitu kidogo unisaidie nayo, nitashukuru.
Yes. Yes.
Kwa hayo yote mi nashukuru tu Mungu.
Yes. Yes.
Nimewaachilia tu hapo kwa sababu hamungekuwa tungepata usaidia yoyote. Sasa naomba tu Mungu tafadhali, mwenye kuna kitu kidogo unisaidie, mwenye kuna kitu kidogo atutume tu hapo juu umesikia hata ako na mtoto kwa ukweli ako na 5 years na hajaenda shule.
Yes. Yes. Yes.
Hata akitoka nje apate watoto kwanza asubuhi, yeye ndiye anaamkanga tu, akisikia tu watu wanaenda shule ameshaenda kwa mlima, anaangalia watoto venye wanaenda shule, anakaakaa hapo, ukitaka kumtoa analia. Akifika saa 7 amesikia watoto wanatoka, ameshasimama kwa mlima. Watoto wakirudi shule, amesimama kwa milima. Sasa Usaidizi ndio hatuna.
Mhm.
Huyu dadangu anafulia tu watu manguo ndio apate pesa
Yes. Yes. Mhm.
anisaidie huku. Saa zingine tunakosa hata chakula.
Yes.
Saa zingine hata wakati tulikuja hapo Kisii kuishi, tulikuja tu hivo.
Yes. Mhm. Mm.
Hadi tukaomba tu masufuria ya kupika.
Mhm. Yes.
Masufuria mawili tu ndio tulianza tu nayo maisha hapo.
Mhm. Yeah.
Hatujaenda vizuri, tuko tu hivi tu.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu naomba wenye wananiona hata kwa umbali, mimi nataka tu usaidizi wenu, nitashukuru.
Yes. Mm. Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hayo yote naomba tu kwa jina la Yesu.
Mhm. Yes.
Amen.
Thank you so much. Thank you so much mpenzi mtazamaji. Sasa nataka tuombe kwa ajili ya kumwombea mgonjwa. Mungu ambariki, Mungu amlinde. Natumai mpenzi mtazamaji ambao unaangalia, please do something to this family. Mungu atakusaidia sana na Mungu atakuwa nawe kila wakati. Niko kwenye hospitali ambayo inaitwa Christ Marian Hospital. Niko hapa huko niliweza tumwa na rafiki yangu ambaye yuko kwenye nchi ya Saudi Arabia. Niliweza kuniambia ya kwamba Katonzo, nataka ukimbie huko, kuna mgonjwa ambaye yuko mgonjwa sana, ili kuweza kuona tutamsaidia namna gani. Thank you sister for contacting me. Thank you so much kwa kuniambia hii historia. By the way, it's so sad, lakini kwa yote natumai Mungu atafanya jambo. Wacha Mungu abariki, wacha tuombe kisha baadaye tuondoke. Naomba tushikane mikono hivi. Baba, katika jina la Yesu, asante mwana wa Mungu kwa sababu ya kipindi hiki Yesu Kristo, ambapo tumekuja mbele zako kwa sababu ya kipindi ya uhai ambayo umetupatia bure, ambayo hatulipi chochote mwana wa Mungu. Angalia dada yangu na ndugu yangu Yesu Kristo, nimewachilia mikononi mwako ukapate kuwapigania Baba, mashetani ambayo yanako kinyume na maisha yao yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, uponyaji wa haraka juu yake Baba. Unaona dada yangu shida, zile shida ambazo amekuwa amepitia nyingi zote, zile shida ambazo amepitia Yesu Kristo, wewe tu ndio utampangusa machozi Mungu wangu. Baba yangu, naomba tu uwepo wako Baba yetu, nguvu zako za Roho Mtakatifu zikaweze kuwa juu ya hao wote. Huyu mgonjwa Yesu nimemwachilia mikononi mwako akapate kupata uponyaji wa haraka. Na Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba wote ambao tutazama video hii Yesu Kristo waguze Baba Yesu Kristo, wafanye jambo kwa ajili ya watoto wako ambao wako hapa. Asante Mungu kwa sababu utafanya yote. Asante Yesu maana utafungulia njia. Asante Yesu maana utafuta machozi ambayo umekuwa akilia kwa muda mwingi. Asante Yesu kwa sababu najua utafanya jambo katika hii familia. Mungu wetu tunasema asante kwa yote, kwa mabaya, kwa mabaya. Amen. Mpenzi mtazamaji, wacha Mungu akubariki na akusaidie sana. So namba ambayo iko hapo chini ya screen ndio namba utakuwa unaongea moja kwa moja, you contact me au tuone vile tutasaidia hii familia. Nitakuwa na wa visit kila siku, na anybody mwenye anataka kufanya kitu chochote, you can contact me, you can call me, niambie Katonzo walikuwa anasema namna gani, so nini imepatikana, ni nini ambacho hakijapatikana, ili tuweze kuona Mungu atafanya namna gani. Nasema wacha tukutane wakati mwingine na endelea kuombea familia. So in this life, by the way, we need just only three things. We need number one, prayers. Number two, we need advice, and number three, we need support. So kwa hiyo njia yote ambayo utakuwa na support familia, itakuwa ama itakuwa ni jambo la maana mbele zake Mwenyezi Mungu. Langu niite Katonzo wa Katonzo, na kwa wale ambao hawajasubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Katonzo Live Television, you just subscribe ni Mwamogusii TV Enkoro Yomogusi. Tukutane wakati mwingine. Mungu awabariki.